Jamani, unajua mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, yaani mpaka nashangaa.
Ila nina wazo. Nataka tuongee na kaka Zakayo tumuulize juu ya hili swala.
Tangia amempata huyu mchumba wake, sijui ndio mwanamke wake, akili imehamia huko huko.
Yaani itoshe kusema tunakupenda Joyce.
Kwa unamaanisha kuwa nguvu ya mapenzi yetu iko kwenye pesa na sio upendo wa dhati kutoka moyoni.
Jiongeze, utapelezwa.
Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa filamu za Kitanzania, tamthilia, niliyoko mbele yako leo ni Imani Evaristi John. Hayo ndio majina yangu kamili, majina halisia kabisa. Ni msanii wa Bongo Movie, ninafanya sanaa ya filamu za Kitanzania. Lakini pia leo niko mbele yako nikitaka kujitambulisha kwako ili uweze kunifahamu zaidi na zaidi. Ni msanii kama nilivyotangulia kusema, ninafanya sanaa ya filamu. Jina la sanaa ambalo ninatumia naitwa Zakayo. Ukifuatilia kwenye akaunti yangu YouTube channel, mitandao mingine yote ya kijamii, unanipata kwa jina la Zakayo Brand TZ. Zakayo Brand TZ. Zakayo Brand TZ, leo kuna kitu kipya ambacho nimeamua kukileta kwako, nataka kukutambulisha kwako wewe. Nimekuwa takribani miezi kama miwili mitatu nikiwa niko location. Kuna kazi ambayo nilikuwa ninaiandaa, ni kwa ajili yenu mashabiki, ni kwa ajili yenu wapenzi wa burudani za filamu, tamthilia na kadhalika. Niko mbele yako nataka kukutambulisha kazi ambayo hivi karibuni inaenda kupanda kwenye channel ya Zakayo Brand TZ ambayo itakuwa ikipatikana channel ya YouTube, Facebook, Instagram na kadhalika, mitandao mingine yote ya kijamii. Kazi itakuwa ikitambulika kwa jina la Nguvu ya Mapenzi. Kwa nini Nguvu ya Mapenzi? Usibanduke kwenye Zakayo Brand TZ, utaweza kufuatilia kisa kizima na utaelewa kwa nini kazi imeitwa Nguvu ya Mapenzi. Ndani ya Nguvu ya Mapenzi kuna visa vingi, mikasa ya hapa na pale ambayo itaenda kuonekana mle ndani, lakini kitu kikubwa kwamba ni tamthilia ambayo imezingatia maadili yote ya Kitanzania, imezingatia heshima zote. Unaweza ukakaa sebuleni, baba, mama, mtoto, mkulima, mama mkwe, kwa pamoja mkatazama. Kwa hiyo ni kazi nzuri, ninawakaribisha mashabiki wote kwa ajili ya kutazama, mlioko ndani ya nchi ya Tanzania na mlioko nje ya nchi ya Tanzania, duniani kote, nawakaribisha sana kwa ajili ya kunipa sapoti kijana mwenzenu, kwa ajili ya kuwapa sapoti wasanii wote ambao nimefanya nao kazi katika kazi hii hapa ya Nguvu ya Mapenzi. Jambo moja ambalo nataka nikusihi kwamba utakapokuwa umetembelea channel YouTube ya Zakayo Brand TZ, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa sababu utakuwa umenisapoti sehemu kubwa sana. Ninaamini kwamba ni muda mrefu mlikuwa mmesubiri Zakayo ni kitu gani ambacho anakifanya ambacho ni kipya kizuri zaidi. Basi huu hapa ni ujio ambao hautozimika, ni moto mkali. Jambo moja ambalo nataka kushukuru, shukrani zangu za dhati sana ni kwa wale ambao crew ambao nimefanya nayo kazi. Shukrani sana kwako mkurugenzi wa Jidai Media. Jamani, namaanisha Master Plan. Saruti kwako brother, saruti kwako. Yani nazungumza kutoka moyoni kwa sababu umenionyesha thamani kubwa ambayo sikutegemea. E bwana, umetisha brother. Lakini siwezi kumsahau Manamba OG, umehakikisha kwamba umenisapoti pakubwa wakati tunaanza mpaka tunafika mwisho wa season 1 hii, umefanya vizuri sana, shukrani sana. Na nina imani kwamba kila ambacho kitaendelea kwenye season 2 nitaendelea kuwa pamoja na ninyi kwa sababu mmeonyesha moyo wa kipekee. Nazungumza kutoka ndani ya moyo pasipo tatizo lolote. Lakini siwezi kumsahau Ziba. Ziba ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki sana katika kazi hii mwanzo mpaka wakati inaenda kufika mwisho. Siwezi kumsahau Joshua. Joshua umefanya vizuri, Mwana umefanya vizuri. Wasanii wote ambao tumeshirikiana katika kazi hii mmefanya vizuri. Shukrani za dhati sana kwa mama yangu uliyoko Mburu, Mama Musa. Mungu akubariki sana kwa support kubwa ambayo umetuonyesha. Jamani, kuna mtu ambaye siwezi kumsahau. Unaposikia Onyango, Onyango. Onyango brother, napiga saruti kwako.
Umetusapoti pakubwa wasanii, tunashukuru kwa moyo ambao umekuwa nao. Hatuna cha kukulipa. Tunaamini kwamba Mungu atakulipa sehemu ambayo umefanya, lakini zaidi kwamba endelea kuwa na moyo huo huo katika kusapoti vijana. Mtu anapokuijia kwamba ana shida ya jambo lolote lile, uwe na moyo wa kusapoti kama ambavyo umeweza kumsapoti Zakayo Brand TZ. Nawashukuru wale wote ambao wameweza kuonyesha support. Jamani, siwezi kuwataja wote nikawamaliza. Wewe ambaye unaona sijakutaja kwa kutamka jina, shukrani sana kwa sababu umeweza kuonyesha mchango wako. Siwezi kusahau John Hoteli ambayo kwa Mwime umeweka support yako kubwa sana, tunashukuru sana. Mungu azidi kukubariki blaza. Nilipokufikia kwa wakati wowote nikiwa nahitaji msaada kwako, support umefanya, nimeona, na ninaamini hata season 2 itakapoenda kuanza utaweza kuendelea kunisupport brother. Shukrani na Mungu awabariki sana wale wote ambao mmeweza kuweka mkono wenu, mmeweza kunitia moyo ingawa kazi ilikuwa na ugumu. Hivi karibuni jamani, nipende kusema kitu kimoja kwamba siku ya Jumamosi kazi itakuwa iko tayari. Napozungumza leo ni kwamba ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tuna Jumanne, tuna Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi filamu itapanda hewani kupitia Zakayo Brand TZ. Saluti kwenu wote ambao mmeweza kunisupport, Mungu awabariki. Master Plan, namaliza kwako bro. Shukrani sana.